Tarehe 27 ya mwezi wa kwanza haikuwa ni siku pekee tu ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bali pia ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mwanamitindo mwenye asili ya Kihispaniola Georgina Rodriguez, ambaye pia ni mpenzi wa nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo, ambapo mrembo huyo alikuwa akitimiza umri wa miaka 28. Kama ilivyo kawaida kwa wapenzi kupeana zawadi na surprise mbalimbali ifikapo siku ya kuzaliwa ama birthday, nyota huyo wa Manchester United aliamua kumfanyia surprise mpenzi wake huyo, ambapo wakiwa Dubai pamoja na familia kusherehekea birthday hiyo, Ronaldo alinunua tangazo katika mojawapo wa jengo refu lililopo Dubai, jengo linalojulikana kama Burj Khalifa, ambalo ni mojawapo wa majengo marefu zaidi duniani, ambapo mara zote jengo hilo hutumika kuonesha matangazo mbalimbali ya kibiashara, na gharama inayotumika kurusha tangazo katika jengo hilo ni pesa ndefu sana, ambapo kutangaza kwa dakika 3 tu pekee ni sawa na dirham 250,000, ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni sawa na milioni 157, na hiyo ni kwa siku ya kawaida tu. Lakini kwa wikendi ni dirham 350,000, ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 220. Na matangazo hayo huonyeshwa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku ili yaweze kuonekana vizuri. Hivyo Ronaldo alinunua tangazo hilo kwa dakika 3 tu kwa gharama ya milioni 157 kama surprise na zawadi kwa mpenzi wake huyo katika siku yake ya kuzaliwa, ambapo ndani ya dakika 3 hizo hakuna tangazo lingine lililokuwa likionyeshwa zaidi ya picha na video za mama watoto wake huyo Georgina Rodriguez, kama unavyoweza kuona hapo. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo Georgina amemshukuru mpenzi wake huyo Ronaldo kwa zawadi hiyo pamoja na upendo alionao, lakini pia vile vile amewashukuru Dubai kwa mapokezi yao mazuri wakati wakisherehekea siku yake hiyo ya kuzaliwa. Je, kwa upande wako ni kitu gani unatamani mpenzi wako akufanyie katika siku yako ya kuzaliwa? Unaweza ukaandika comment yako kupitia YouTube channel yetu ya East Africa TV. Mimi ni Isa Kiriba na sign out mpaka wakati mwingine.